Majizo ambaye ni bosi wa EFM amefunguka masuala mbalimbali kupitia Instagram page yake, na moja kati ya ishu nzito ambayo amezungumzia kwa siku ya jana ni kuweza kutimiza miaka 10 katika game ya media, namaanisha EFM, na kuweza kuajiri wafanyakazi wengi, na kuweza pia kuibua muziki wa singeli ambao pengine ulikuwa ukidharaulika na vitu vingine kama hivyo. So Majizo ameelekeza shukrani zake kwa mashabiki pamoja na wadau wa masuala ya media na vitu vingine kama hivyo, na amesema kwamba mwezi huu wa 4 wanatangaza mafunzo kwa vijana mbalimbali ambao wanahitaji kujifunza pamoja na kupewa ajira katika media hiyo katika nyanja mbalimbali, iwe ni mtangazaji, iwe ni mpiga picha, iwe ni mwandaa maudhui, mwandaa vipindi, ma producers na vitu vingine kama hivyo. So hayo ndo yalikuwa maneno ya Majay ambaye EFM imemtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na alipotokea yeye. Alikuwa DJ lakini akapata wazo la kuweza kufungua media, na media hiyo ikaitwa EFM. So ni moja kati ya hatua ambazo kijana kama Majizo ameweza kuzipiga katika muda mwingi tuseme, ambao amejitafuta na vitu vingine kama hivyo. Kwingineko, Diamondplatnumz ameonekana kwenye iftari ambayo Joseph Kusaga ameiandaa huko nyumbani kwake. Sasa maneno yanakuwa ni mengi sana kutokana kwamba Joseph Kusaga anaonekana ndiye mkurugenzi pia wa kituo cha Crown FM ambacho Alikiba anakimiliki, lakini ukaribu wake na Diamond umekuwa ukishtua sana kutokana kwamba kama inavyofahamika kwamba Wasafi Media anamiliki yeye Joseph Kusaga, ana baadhi ya shares pale, lakini pia katika Crown FM pia inasemekana tetesi ni hizo hizo kwamba atakuwa na share pale na vitu vingine kama hivyo, lakini haijawekwa wazi. So ukaribu wa Joseph Kusaga na Diamond, lakini na ukaribu wa Joseph Kusaga na Alikiba, inaonekana kama Alikiba amepigwa gap kidogo, kwa hiyo kutakuwa na competition kubwa na hatoipa airtime sana Crown FM kutokana kwamba hii rafiki yake ni Diamond, ni business partner wake, lakini pia ni rafiki yake. So ni kama ambavyo Mkubwa Fella ambavyo alikuwa anamiliki wasanii wengi pamoja na wale TMK, sijui Chege na Temba, sijui nani, lakini amefocus sana na msanii ambaye ni Diamond. Kwa hiyo kuna urafiki alafu kuna kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo Bwana Jose bosi ameamua kuwa upande wa Diamond. Baada ya kushiriki iftari hiyo, aliweza kuposti kwenye Instagram page yake na kuwatag watu ambao walikuwepo pale, na akasema kwamba amefurahi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa post ya Majizo aliweza kuja pale akacomment kitu, akasema kwamba anampongeza sana Majay kwa kile ambacho amekifanya kwenye industry ya media. So wewe una mtazamo gani kwenye sehemu ya comment? Hii ni NTV, bye bye.